Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais na viongozi wengine wa kitaifa. Kwa dakika chache, na nimekuja hapa kwa lengo la kusapoti Yanga, kwa lengo la kumsapoti ndugu zetu wa Group Admin. Basi kwa kwanza tu tukaisikia sauti ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaizungumziaje kuhusu Yanga. Tusikie na Group Admin, tusikie Mheshimiwa Makamu alikuwa na haya.
Serikali ya Watanzania, Watanzania walikuwa wanakutana wakati ule wanatangaza jambo la ukabila, tukasema kama ukabila unaweza kutangaza ukabila. Tunataka tuwaambie, bila Yanga madhubuti nchi yetu, wana Yanga na Watanzania watayumba. Timu ya Yanga ilikuwepo kabla ya timu nyingine zote kuwepo. Walikuja wengine wakafanya mambo ya ujanja ujanja, wao tukawaambia wakati ule tukawa tunazungumza hivi wakati ule tunasema hivi. Tukawaambia. Kwa hiyo nikupongeze sana makamu wa rais wa Yanga, kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu, kwa kazi kubwa wewe na Hersi Said, kwa kazi kubwa mnayoifanya. Watu wakiwaangalia hivi wanaweza kufikiri majukumu mliokuwa nayo ni majukumu ya mchezo mchezo, lakini hawezi kujua kazi kubwa mnayofanya ni kazi kubwa sana katika nchi. Kwa hiyo nikupongeza. Yoyote atakayetaka kuihujumu Yanga tutaanza na yeye katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui mnanielewa? Yanga ni timu ambayo tunataka Watanzania wajue na dunia ijue kwamba Yanga si timu ya mchezo mchezo hata kidogo. Hata tumeona hata wale wenzetu wa upande wa pili wale sasa hivi wanachanganyikiwa sana, wanachanganyikiwa sana. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba ni mkaribishe Spika wa Bunge mstaafu Mama Anne Makinda, naye alikuwa na machache. Karibu sana tumsikie. Asante, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu kuna hoja ya msingi sana. Leo nimefurahi kumwona Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Yanga, naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi, kwa sababu hii kwa kweli imekuwa ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Yanga na mlezi, tunakupongeza sana kwa kukubali kuwa mlezi, na huu ndio uzalendo. Kwa hiyo mimi si asante Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Halima Mdee, alikuwa na machache kuongea na Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Halima Mdee. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwapongeze sana ndugu zangu wa Group Admins, kwa kweli ukiwaangalia hawana shida, hawana matatizo, kwa sababu mimi sijawaomba kuja kunipongeza, lakini angalia watu wa Group Admins. Lakini nimefurahi sana kumwona Mzee Mpili. Mzee Mpili ni kati ya wazee ambao wanajitoa sana na ana mapenzi sana na timu yake ya Yanga. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi Mzee Mpili. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, naomba tukasikie viongozi wengine nao walikuwa na machache ya kuzungumza. Wakati hao yakiendelea, wakati hao wanakwenda kumtunza kijana huyo, sijui ilikuwa shingapi, ndipo pia makamu wa rais wa Yanga naye aliguswa kwenda kumpongeza kijana huyo. Wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikiliza rais mstaafu wa 4 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete. Bwana Kikwete alikuwa na haya, tumsikie Kikwete alieleza.
Ndugu Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Yanga, Mheshimiwa na Yanga, mambo awali yote, kwanza naomba nimpongeze Makamu wa Rais, maana tunajua ulipopata mwaliko ulikuwa na uwezo wa kumtuma mwakilishi aje hapa, lakini ukaona lazima niende mimi mwenyewe. Kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nikupongeze sana Makamu wa Rais Najua wewe una moyo mzuri sana, na katika nchi yetu ya Tanzania tunataka watu wa aina yako. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango, alikuwa na haya.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze Watanzania, juzi nilikuwa namtania Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikasema mzee mwenzangu, sasa hivi mmepigwa na kitu kizito, lakini kuwa watani sio dhambi. Na mimi niwapongeze sana, nikupongeze sana Makamu wa Rais wa Yanga, una moyo wa unyenyekevu sana, nimekupenda. Umekuwa ni mtu ambaye una moyo mzuri sana. Kuna wakati nilipokuwa na kuangalia ulipokuwa umekaa na upole wako, nikawa najisikia natamani hata kuungama dhambi zangu kwako. Na kushukuru sana, Mungu akubariki Makamu wa Rais, wewe ni mzalendo sana.
Na hii ni sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa kumalizia, alikuwa na haya.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuja kunitunza. Wakati makamu wa rais wa Yanga ananitunza, akawa ananieleza, mheshimiwa, hata nyinyi mnapokea fedha marais. Nikamwambia mheshimiwa makamu, saa nyingine hata mshahara wa rais huwa hautoshi. Lakini wanayanga wenyewe kama hawa unawaona wanainuka kuja kunitunza hapa. Nataka nikueleze mzee Mpili, haiwezekani hawa wainuke kuja kunitunza alafu wewe umekaa tu hapa. Lazima nikueleze ukweli. Mzee Mpili, wewe ni mtu mzuri sana, una roho nzuri sana mzee Mpili, lakini usipokuja hapa mzee Mpili, oye! Mzee Mpili safi! Mzee Mpili, Mungu akubariki sana. Hela ulionipa siwezi kutangaza, ni siri yangu. Kwa hiyo baada ya kutamka haya, ndugu zangu, nikushukuru hata mwenyekiti wa group admin ndugu yangu Akida Sungura, njoo bana, mimi nimemaliza. Mungu akubariki sana, mnafanya kazi nzuri sana. Mimi nakufahamu vizuri. Kuna kipindi nilikuwa nakaa nafikiria fikiria, nikasema sijui nikupe hata ukuu wa wilaya, lakini wakati ule aliyokuwa katibu wangu kiongozi akasema huyu ukimpa ukuu wa wilaya muda wote atakuwa anazungumzia Yanga tu. Kwa hiyo nikaona ubaki hapo hapo kwenye. Jamani, asanteni, Mungu awabariki sana, washukuru.
Jamani, makofi kwake.